Halo?
Halo?
Habari mama.
Salama, hujambo baba?
Sijambo, kwema?
Kwema. Sasa niliongea na mwenza wako.
Eh. Umeongea na mwenza wangu.
Kanaambia kwamba mahali unaleta leo.
Ah, mahali nilikuwa naipanga nilete leo.
Sasa sijui unaleta yote milioni 5.
Milioni 5 mbona hata haijapungua chochote na hizo zote nilizoachia.
Sasa baba, unajua kabisa mwanangu yuko mchuna.
Kwa hiyo nitakiwa ni kumuoa mtoto wako nalipa milioni 5.
Milioni 5 tu, na labda kingine labda ni kikoi cha mzee, kuna mkate wa babu miwili, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo nikilipa hiyo milioni 5 navunja na undugu. Au anabaki kwa ndugu yenu.
Nini? Sijakuelewa babangu, unasemaje?
Yaani nikilipa hiyo milioni 5 ndio mnavunja na undugu, anakuwa ndugu, sio ndugu yenu tena.
Kwani unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Yaani tunamaanisha ni kwamba sinakuwa nimemnunua kabisa, yani ndio hawahusu. Hata akitokea kifo, mazishi, kila kitu kwangu, yaani nyinyi hamtahusika.
Jamani, mbona kama una akili timamu?
Yes, ndio maana anamchumbia mwanao.
Hebu tuongee kitu cha maana. Unaleta hiyo pesa au turejee? Maana kashanielekeza na nyumbani.
Atabaki ndugu yenu au mnavunja undugu? Yaani nataka tujibu moja nijue nafanyaje.
Jamani, mimi ni mwanangu, nafanyaje udugu?
Hiyo mbona ile ya thamani ya kuvunja undugu kabisa unahitaji.
Sasa wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nani mimi nilikuwa na kama 700,000 na chakula kwangu.
700,000?
Na chakula kwangu.
Mwanangu umeolewa 700,000?
Ameshala ngapi?
Hivi una akili timamu wewe baba?
Ndio maana nataka mwanao.
Yaani 700,000 muone mwanangu.
Basi sikia.
Nini?
Naleta milioni afu zingine mtanidai hivi. Maana
Njoo tu na milioni yako uone utakachokufanya.
kuna vitu hapa nataka nikaviuze hapa ili ni nani nijue tunafanyaje.
Yaani ukupunguzia sana babangu, njoo na milioni 4.
Eh?
Milioni 4 nakupunguzia.
Hebu ngoja nakupigia simu, kuna kitu kama sikielewi hapo.
Unaweka ndo humu.
Nyumba ndo hii hapo na kila kitu kimo mule ndani na zoe tunavyomdai, vitu ambavyo niliviandikisha mule ndani vinafaa kwenye nanili deni letu. Nyumba ndo ina uhakika kabisa, sintosahau. Nitokee.
Kuna kipi na kipi mule ndani?
Kuna TV, kuna masofa na ni ya kisasa.
Ehe. Kabisa.
Masofa ya kisasa kuna yanafaa, kuna friji.
Yanafaa. Eh. Ehe.
Alafu nakumbuka kwa kuna saa ya ukutani ile vipo vyote kwenye hii nyumba.
Viko vyote vipo. Mbona milioni 14 naiona?
Na inapita, ndio maana nakwambiaje, sisi tunaweka kwa sababu vitu ambavyo vipo ndani na vitu ambavyo na ile ambayo tunamdai tunajazia sisi hela yetu.
Inapita inazidi. Eh. Mwili.
Ati mwili sio aweze kututisha, sikuja na bodyguard anakamwili fulani hivi.
Sasa bodyguard namuona hapa nikipigwa mimi na sina njoo mimi ndi.
Wewe mwenyewe. Sasa nadhani mimi ningekubali tuje wawili peke yetu, singekuja tena na bodyguard.
Ah, kwa hiyo kidogo sio mpango.
Wewe mwenyewe unamzidi.
Tatu kamshe bagi.
Inawezekana tena mdai share zetu kila kitu.
Sawa, fanya hivyo, fikiria.
Nakupigia hapa sasa hivi.
Aya, gonga uti.
Umeona kabisa na nyumba ni hii hii na rangi ni hii hii.
Mbona pazuri, gonga uti kasubiri gonga.
Sio mkuta nitakasirika.
Yupo.
Yupo.
Hadi. Haya nyumba.
Habari.
Mwenye nyumba yupo. Mbona ni yeye, mbona kama mlinzi?
Ndio huyo. Ndio huyo. Ah, ndio huyo.
Karibu.
Asante. Unanikumbuka?
Eh?
Unanikumbuka?
Wala mikopo.
Sasa nimekuja na mwenzangu hapa kwa sababu tumeona hulipi deni, huleti mrejesho, umefikia wapi? Umekwama husemi. Tumekuja kuchukua na tulikupa taarifa kwamba tukija tunakuja kuchukua vitu tukafidishe deni ambalo tunadai. Sasa tumekuja.
Nachukua vitu.
Tuchukue vitu.
Mnachukua vitu gani?
Vitu tukafidishie deni ambao ulinionyesha TV, ukanionyesha friji, makochi, saa zile. Kwa sababu tumekaa na ofisi tumeona vitu vyako vinafaa kwenye deni letu.
Ah, sawa dadangu.
Mambo ya kusumbuana sumbua sasa hivi ni mjini, afu jua kali tunachoka bwana.
Wewe kipindi kimi mnanikopa ulikuja wewe. Mbona huyu nani?
Sasa si msaidizi wangu, mimi nitabeba vitu nitaviweza?
Mbona kwenye kunikopa ulikuja wewe kama wewe
Mimi nilikuja
nikavutiwa kukopa. Alafu kwenye kunidai anakuja mtu amevaa mask.
Baba usifokee. Kiufupi ni kwamba benki sio baba yako ile. Zile hela hujatuwekesha. Tulichotuleta hapa ni utoe vitu tukulambe makofi tukugaragaze hapa tuondoke na mwili.
Mwalimu, unaamua nini?
Sikia. Je, vumilieni tu.
Hatuwezi kuvumilia, pisha tuingie na tuchukue vitu.
Tumekuvumilia ndio maana tumebidi tuje, hausemi umekwama.
Kwani mimi niwaambia siwalipi?
Sasa umeona umekaa kimya, tulikubaliana hivyo.
Si kuna miradi naifuatilia hapo muda wote naweza nikapata hela.
Miradi sasa ishapita. Sasa cha msingi sisi tukuchukue vitu, ukipata hiyo miradi utakuja kukomboa vitu vyako.
Takuja tukakumbuka tena kupiga mnada.
Kitu simple.
Ndio kitu simple. Haya.
Ngoja nipokee simu kwanza.
Hao watu hivi ni wasumbufu na alikuwa anaongea kistaarabu.
Wewe, hivi umeona nyumba ndani ilivyo?
Mbona kama hakuna vitu?
Sasa mimi tena ndio niuliza hapo.
Sikia dadangu. Sikia.
Na
Watupishe tuongea.
Niache niapishe muongee.
Sikia wewe huwezi kuondoka, wewe kaa hapa.
Si ndio nyumba hii?
Siku ya miradi yangu tu hapa ikitiki chapu tu, yani tena naweza nika na nini nikawalipa deni langu nikawakopa na baadhi ya pesa. Ni miradi mirefu.
Naomba mpishe ndani tuingie.
Alafu mimi ukunikopa wewe, alinikopa huyo.
Naomba sogea hapo.
Ukunikopa wewe, kwani ulinikopa wewe?
Mwacha afanye kazi yake.
Kwani nini?
Wewe.
Ah, chukueni, chukueni. Chukueni. Chukueni, si mnataka vitu, chukueni. Chukueni. Si mnataka vitu. Ah, chukueni.
Hey, nikuitie polisi. Nikuitie polisi.
Waje.
Nimekuja kistaarabu. Wengine wangekuja wangepiga huu mlango na mateka wakaingia ndani. Tumekuja tumegonga hodi.
Ndugu yangu, huko vyumba vyote ukiongea unasikika wewe mwenyewe. Hakuna kitu hata hichi.
Wewe vitu umepeleka hapo, ulinionyesha TV ukanionyesha masofa. Kuna sofa moja. Nikuitie polisi.
Wa kike au wa kiume?
Hebu njoo tuonyeshe vitu huku ndani viko wapi wewe?
Hivi asi.
Sikiliza.
Nakutoa kolomeo.
Sikiliza. Ulinionyesha TV, ukanionyesha friji. Viko wapi? Mbona kuna sofa tena liko moja.
Yes, mmechelewa. Alafu nyinyi mnadhani mnadai peke yenu. Kuna benki nyingine imekuja imevichukua.
Mbona kwa sio mstaarabu wewe? Nitakuitia polisi, nitaita na wanajeshi.
Waje wanifanye nini?
Nikuitie polisi.
Wanifanye nini?
Nikuitie polisi. Wewe mbona kazi tunakuja
Waje wanifanye nini?
Wewe, huku ndani ni kweupe, kuna benchi tu na ya kuvutia sigara, tena kuna sigara au baba, hamna kila kitu.
kukulipa wakati tunakuja kukopa.
Hebu njoo huku.
Basi usikia, tuongee tu kistaarabu. Sio tuongee kistaarabu. Makochi yameenda wapi?
Mimi si nishaambia
TV imeenda wapi? Friji ulinionyesha kabisa vyote na nikaandika. Mimi naenda kuiambia nini kampuni, lakini wewe kaka.
nilikuwa nadaiwa na benki nyingine washachukua tayari.
Sasa kwa nini ukusema kama unakuwa na mkopo kwenye benki nyingine? Ukiwa na mkopo benki nyingine hutaki kukopa. Nilikuuliza ukasema una haudaiwi chochote.
Sasa ningesema mngenipa.
Kuwa serious, nitaanzisha kazi yangu.
Tukuitie polisi.
Wanifanye nini?
Naita polisi.
Wa kike wa kiume?
Hauwezi ukanifanyia. Mimi nakuiambia nini kampuni? Mimi si nitafukuzwa kazi kwa sababu ya ujinga wako. Vitu vimeenda wapi? TV zile na yale makochi.
Wewe sasa unalia nini?
Mimi kampuni mimi naelewaje mimi wewe kama vitu vilikuwa huko ndani kabisa
Unafanya nini?
Niko hapa nje.
nione.
Niko hapa nje.
Sasa hapa tunafanyaje?
Kweupe kabisa. Eti amekuja aliweka makochi sasa hivi nakuta hamna. Eti akaona sasa nakuamini kampuni mimi.
Nilikwambia uje na hii siku ile. Mbona kazi hiyo?
Kabisa aliniandikisha kitu.
Wewe hebu njoo umlipe dada.
Wewe kaka, wewe.
Sijui wapi vitu. Hapa natafuta vitu vyangu vya mpira niende uwanjani.
Nisaidie basi kuambia hata kampuni kwamba tumekuja tumekuta vitu hakuna.